I make sense. Mtu mzima mwenye akili timamu unakwenda kumchukia kiongozi wako, kiongozi ambaye amejitoa muhanga kwa ajili ya kupambania maisha yako, kwa ajili ya kusimamia haki yako. Leo hii unaenda kumchukia bila sababu. Itakuwa ni upumbavu na ni ujinga wa hali ya juu. Viongozi wanahangaika kwenye mataifa huko, wanajitoa, wanaacha kupumzika na familia zao, wanahangaika usiku na mchana kwa ajili yenu nyinyi. Mmekaa mmevimbiana na matumbo tu majumbani mwenu, afu mnakuja kusema hatumkubali Samia, hatumkubali si Makonda, hatumkubali Mwinyi, hatumkubali si Mzee Kinana, hatumkubali nani sijui. Hizo shibe ndizo zinazowachanganya. Na hizo shibe ni kwa sababu ya Dr. Samia Suluhu Hassan, kwa kazi kubwa anaifanya kwa kushirikiana na jeshi letu, nchi kuwa na amani. Ndio maana mmevimbiwa na matumbo, mnaongea maneno ya hovyo kuhusu serikali yenu. Mnaongea maneno ya hovyo kuhusu serikali yenu kwa sababu muona nchi iko salama. Hivi hapa nchi hii isingekuwa salama, mungeweza kuropoka ujinga ambao unaropokwa. Eti namchukia Makonda, eti namchukia Rais Samia, eti namchukia Dr. Mwinyi, eti namchukia Mzee Kinana. Nyinyi mnapaswa kujitafakari wakati huu. Sisi tunahitaji maendeleo, hatuhitaji chuki za madaraka. Ukijiona unamchukia Rais Samia, narudia, ukijiona unamchukia Dr. Mwinyi, ukiona unamchukia Makonda, ukiona unamchukia Mzee Kinana, ondokeni kwenye taifa hili, ondokeni, hatuwataki.